Kiasi kwamba maji yale hata ukiyachukua ukiweza kumpa mwanadamu aliyekuwa hai, basi ni lazima mwanadamu yule aweze kuugua au kupatwa na madhara. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukiweza kufanya utafiti kuanzia katika uhai wa viumbe, kwa mfano uhai wa wanyama, uhai wa miti hadi uhai wa kawaida wa mwanadamu, utakuwa kwamba alama pekee ambayo inaweza kuonesha kwamba kiumbe hiki kiko hai ni zile harakati ambazo zinapatikana kwa kiumbe kile. Kwa hiyo harakati imekuwa ni miongoni mwa alama kuu ambazo zinaweza kufanya kiumbe au kuonesha kwamba kiumbe hiki kiko hai. Maji yanapotembea na kufanya harakati zake, basi pale ndipo ambapo tunasema kwamba maji haya yako hai. Lakini iwapo maji haya yatakuwa imetuama na kukaa sehemu moja, tutasema kwamba maji haya si hai, na kwamba matumizi mengine ambayo yanaweza kufuatia, hasa ambayo yanahusiana na afya ya mwanadamu, maji yale yatakuwa hayafai kwa kuweza kutumika katika afya ya mwanadamu. Na maji yaliyotuama, kwa maana ya kwamba maji ambayo hayana harakati, mara nyingi yanaweza kuwa na viumbe vya aina mbili. Huwa kwanza kuna kiumbe kinachoitwa ruba na kuna kiumbe ambacho kinaitwa chura. Ruba na chura au vyura ni viumbe ambavyo mara nyingi hupatikana katika maji yaliyotuama, maji ambayo hayana harakati yoyote, maji ambayo hayawezi kutiririka wala kuweza kutembea. Ruba ukimwangalia kiumbe huyu, japokuwa ni kiumbe mdogo, lakini anapokuwa katika maji yaliyotuama ambayo ni maji yaliyokosa uhai na uzima, kazi yake kubwa huwa ni kutafuta viumbe vilivyokuwa hai na vilivyokuwa vizima ili aweze kung'ang'ania pale katika mwili wa kiumbe, sawasawa awe ni mnyama au ni mwanadamu. Na kazi kubwa ambayo huwa anaifanya ni kuweza kunyonya damu ya mwanadamu, na hasa damu iliyokuwa chafu kutoka kwa mwanadamu. Kwa hiyo utamuona kwamba makazi makuu ya ruba ni ndani ya maji ambayo yaliyokosa uhai, maji ambayo yaliyokosa harakati, maji ambayo hawezi kutiririka, maji ambayo ni machafu, na kazi yake kubwa yeye ni kuweza kufyonza na kuweza kunyonya damu ambayo inapatikana katika kiumbe kilichokuwa hai. Ama chura, kiumbe huyu kimuona ndani ya maji yaliyotuama, maji yaliyokuwa machafu, kazi yake kubwa huwa ni kupiga kelele. Huwa hana kazi zaidi ya kutembea na kuweza kupiga kelele. Hii ni hali ambayo inapatikana katika maji yaliyotuama, maji yaliyokosa uhai. Lakini vile vile jamii ya mwanadamu ni kama maji yaliyotuama au maji yaliyokosa uhai. Jamii ya mwanadamu na umma wa mwanadamu unapokosa uhai, bimaana unapokosa harakati, unapokosa maendeleo yake na kupiga hatua katika mambo yake, huwa vile vile ndani ya jamii ile kunapatikana viumbe mfano wa ruba na viumbe mfano wa chura. Huwa kuna watu ambao ndani ya jamii ile huwa ni kazi yao ni kuweza kuwanyonya wenzao na kuweza kuwadhulumu wenzao na kuweza kuwakandamiza wenzao. Na ndiyo maana utaona kwamba alama ya umma na jamii iliyokufa, jamii iliyokosa harakati, jamii iliyokosa uzima na uhai, utaona kwamba vitendo ambavyo ni vya uovu, vitendo vya dhulma, ufisadi, ubadhirifu na kutokuwa na maendeleo, basi huwa vitendo kama hivi vinakuwa vimejaa sana ndani ya jamii kwa mfano kama hiyo. Lakini vile vile jamii mfano wa hiyo hupatikana watu ambao ni kama vyura katika maji yaliyokosa uhai. Huwa kuna watu ambao kazi yao wao ni kuongea, lakini katika vitendo huwa hawana hali ya kuweza kutekeleza kwa vitendo. Utawaona ni watu ambao wanaweza kuongea sana, wanaweza kufafanua sana. Ukiangalia katika programu zao na mipango yao, wanaweza kuandika programu na mipango ya muda mrefu, muda mfupi, wakatoa sera mbalimbali, wakaonesha kwamba wana malengo ya hali ya juu, lakini linapokuja suala la kuweza kutekeleza yale ambayo yanaweza kuleta uhai katika jamii, mambo ambayo yanaweza kuleta maendeleo katika jamii, mambo ambayo yanaweza kuondoa uovu katika jamii, mambo ambayo yanaweza kutengeneza maadili ya mwanadamu katika jamii, utawakuta wanadamu wale au watu wa namna wale wanakuwa ni kama vyura vilivyomo ndani ya dimbwi ambavyo kazi yake ni kuweza kupiga kelele na kutoa kelele usiku na mchana, lakini katika utendaji.